Kampeni hiyo imemuibua mwanamke mmoja aliyetoa malalamiko yake mbele ya wataalamu wa sheria kuhusu mgogoro wa ndoa kati yake na mume wake ambaye ni askari wa wanyamapori anayefanya kazi mkoani Arusha. Bi Neema Michael, mkazi wa kijiji cha Mabamba Kata ya Mabamba wilayani Kibondo mkoani Kigoma, amejitokeza wakati wa kampeni hiyo kuomba msaada wa kisheria baada ya mume wake kumfukuza katika nyumba yao na kumtelekeza na watoto, akimtuhumu kuzaa nje ya ndoa watoto wawili kati ya watano.
Mume wangu alisikiliza mahojiano ya nje kuwa mimi nimepata ujauzito wa nje. Mpaka akawa amekubali kunifukuza kuwa nimezaa nje. Baada ya kuwa amenifukuza nikatoka pale nikaenda nyumbani. Nikamwambia basi naomba hata sehemu ya kulima. Mashamba tulionayo ni mengi na yanalimwa na familia. Hata nadhani nikienda wanaweza kaniua. Mashamba kaninyima nikakodi. Ndivyo kodi ndipo naendelea kulima, nalipa hela ya nyumba, nalipa hela ya kukodi. Mashamba ninayo, viwanja ninavyo, vyote wamechukua familia.
Kufuatia hali hiyo, Bi Neema Michael amesema anachohitaji ni kusaidiwa kisheria ili aweze kugawana mali walizochuma pamoja yeye na mume wake, na pia apatiwe watoto wake ambao hivi sasa wanalelewa kwa wazazi wa mumewe ili aweze kuwalea mwenyewe.
Kwa hiyo ndivyo naendelea kuteseka hapa, sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msaada kwenu, mnisaidie. Kama nifunguliwe nyumba, vitu vingine achukue, au hataki basi vitu vyote tugawane, kila mtu ajue za kwake, kwa sababu alishaoa.
Akizungumzia mgogoro huo, wakili mwandamizi wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Dismas Muganyizi, ameeleza hatua za awali wanazochukua ili kumsaidia mwanamke huyo, ikiwa ni pamoja na kuutaka uongozi wa kijiji cha Mabamba kuweka zuio la kutouzwa kwa nyumba hiyo.
Kwa sababu yeye baada ya kuwa tumehojiana naye anaona kwamba uwezekano wa ndoa ni mgumu, kwa sababu kwamba familia haimtaki na mume wake tayari ameshamtelekeza na ameshaweka mabango kutaka kuuza nyumba. Kwa hiyo nafuu au ahueni alionayo kisheria ni kuomba talaka kama anaona kwamba ndoa tena imeshavunjika, ili kusudi aweze kupata mambo matatu. Cha kwanza ni kupata mgawanyo wa mali ambao amezichuma na mume wake. Kitu cha pili ni kupata matunzo ya watoto. Endapo suluhisho itakuwa imeshindikana baina ya pande mbili, ndipo sasa maombi ya talaka yataanza katika mahakama.
Na je, ni upi msimamo wa wazazi wa mume wake Bi Neema kuhusiana na mgogoro huo?
Tu, kwa sababu kama huyu mtoto alionaye sasa hivi ana miaka 2 yuko kwao. Sasa huyo mtoto ana miaka mingapi? Amepatikanaje?
Kwa hiyo ninyi mnatambua kwamba kijana wenu ana watoto wangapi?
Ambao anao na huyu mama watatu.
Na wengine ni wanani?
Ah, wengine hamna. Nimekwambia huyu aliyoko mgongoni kwanza. Huyu mama ana miaka hiyo. Sasa huyo mtoto ana miaka mingapi?
Mimi kwa kweli sitaki kwanza iendelee. Kwangu kabisa, kwa roho yangu mimi sitaki iendelee.
Kwa nini?
Mimi nishamchukia, hata yeye anasema mimi hataki kuniona machoni mwangu.
Emmanuel Matinde, Clouds TV.